Kuona katika mijadala mbalimbali. Tusaidie wewe, tumekuachia uweze kuzungumza kwa ujumla. Siku hii ni siku muhimu kama alivyosema mgeni rasmi Comrade Kinana. Sio nchi zote zilizokuwa na viongozi wao waasisi wanaendelea kuwaenzi kama Tanzania inavyofanya. Kwa hiyo nakukaribisha tafadhali uweze kuongea na sisi. Karibu sana.
Ndugu yangu Rioba, nikuombe, narudia, Rioba unayeratibu shughuli zetu hapa, nawiwa kupindisha itifaki kidogo. Ndugu zangu walio mbele yetu, angalau wasimame kidogo, wajinyoshe tu kwa dakika moja mbili. Omba angalau wanaojisikia wamechoka wasimame kidogo, zungumzeni kidogo. Walio nje na waomba kwa heshima sana, tunamaliza, njooni ndani. Walio nje na waomba ingieni. Asanteni, asanteni, tukae. Niungane na Watanzania wenzangu, niungane na jamii ya kimataifa tunapokuwa hapa leo kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwana wa Tanzania, mwana wa Afrika na kadhalika. Ndugu yangu Kinana Abdulrahman Kimiti, Barozi, kwa huruma yenu nimewaita kwa majina, wakati wengine wamekaa. Hebu simameni dakika moja. Kinana, Barozi, Kimiti. Mkama, naomba usimame. Nimeomba radhi kwamba na haribu haribu itifaki napomwangalia huyu, angalia ile picha, angalia hii picha. Kaeni viongozi wetu, tushirikiane kuangalia tu hizi picha, tunafanya nini hapa? Julius Kambarage Nyerere, mwana wa Tanzania, alikuwa ni zawadi katika taifa hili maalum sana. Alikuwa ni zawadi ndani ya Afrika. Na kwa taarifa yenu, umenipa heshima Kinana. Kimiti, tumeshiriki kuandaa kaburi. Niseme nini Kimiti? Tulishiriki kuandaa kaburi baada ya mimi kumweleza Mheshimiwa Mkapa. Sumaye ndiye alikuwa anaendesha kikao ambacho na wewe ulihudhuria. Mwalimu atazikwa wapi? Kwa miujiza na kwa baraka niseme, nikatafutwa kuulizwa, una taarifa yoyote kwamba aliwahi kukuambia kwamba angezikwa wapi? Nikasema ndio. Sio kuzikwa wapi tu, na alinionyesha usiku fulani kwamba azikwe wapi. Mkakubali, mkashirikiana na mimi, tukamzika huyu mwana wa Tanzania, wa Afrika.
Kinana leo ni zawadi maalum kwangu pia kwa kuona hapa kwa nidhamu ya maana sana ambayo wenzako na kuomba uwashawishi hawana. Wakishafungua tu midahalo kama hii wanaishia na wanakata na mawasiliano. Umenigusa sana Kinana. Tumekuwa wote katika sehemu mbalimbali. Naogopa kuita mheshimiwa. Unyenyekevu wako na ufahamu. Nyinyi ni kuseme kidogo. Akina Kikwete, akina Mkuchika na wengine unaowajua. Tunapata uhuru. Nyinyi ni watoto, ni vijana. Mwalimu akajituma na kitu ambacho nitamwambia Rioba anisomee sasa hivi mkisikie, na hapo ndipo mtajua tunazungumza juu ya uongozi wa Baba wa Taifa. Rioba, sasa kubali nikutume. Nisomee haya wasikie. Nini kilichomtengeneza Baba wa Taifa? Nini kilichomuingiza kwenye uongozi Baba wa Taifa? Alikurupuka tu kama wengine mnavyoona siku hizi. Uongozi umegeuka kuwa ni mradi binafsi kifamilia. Ni nini ambacho kilimgusa huyu kule Butiama alikozaliwa? Anaanza shule, alitembea kwa mguu kutoka Butiama mpaka Musoma mjini kutafuta elimu kwa mguu, akiwa mtu mzima anachunga ng'ombe pale Butiama. Ni nini? Tangu asubuhi nimesikiliza mliopanga na washukuru kunifanya wa mwisho. Wa mwisho huwa na upendeleo maalum. Niliwahi kupelekwa hospitali kwa maelekezo ya Baba wa Taifa, nikaingizwa labor room. Kuna biashara gani zinafanyika labor room, mnazijua? Nikaandika taarifa. Ni kanuni inatumika mpaka leo kwamba mama amepata mimba, ni mzima, kaenda kujifungua, au afe yeye au mtoto au wote, ni mahakamani. Inafanya kazi kwa mwalimu alivyothamini utu wetu, usawa wetu na kadhalika. Inafanya kazi hiyo sheria mpaka leo. Daktari wa zamu, muuguzi na kadhalika ni mahakamani. Ndoto za maono makubwa kama twiga anayeweza kuona mbali kule. Sasa nimesikiliza hii ambayo ninamuomba Rioba aisome kwa mawazo yangu finyu, sijitukuzi hapa, ndio nadhani inayoleta haya mnayosema kwamba alikuwa wa maana wa maana. Ni nini kilichomtengeneza awe wa maana? Tumlilie, tumkumbuke. Ni nini? Nisomee karibu Rioba moja moja.
Nitajitahidi, natamani kama angekuwa ni Anna Mwasioke na sauti yake ya utangazaji. Amri 10 za Watanganyika. Ya kwanza
Sikilizeni, ni amri 10 za Watanganyika. Hatujapata uhuru.
ilikuwa tarehe,
Analilia Tanganyika yake kwa ujasiri mkubwa sana, kwa unyenyekevu mkubwa sana. Soma hiyo ya kwanza.
hii ni kutoka Sauti ya TANU toleo namba 20 la tarehe 23 Februari mwaka 58. Anasema, itukuze Tanganyika nchi yako kama mama yako mzazi.
Hapo hapo Kinana, umepita jeshini, mlipelekwa pale kwa sababu maalum na wenzako niliokwisha kuwataja, kuongeza thamani katika maisha ya Watanzania, ngono ukakamavu wa kijeshi. Baada ya kuteuliwa Suleiman Kitundu kama kamisa wa kwanza, kwa kutambua kwamba siasa nayo ina nafasi yake katika jamii ya Watanzania, kuboresha utu wao kimaendeleo. Anasema, rudia baba,
Itukuze Tanganyika nchi yako kama mama yako mzazi.
64, 1964, baada ya maasi tunaunda jeshi la wananchi Tanzania. Ni kiapo hicho hicho anawaambia kamanda yuko hapa Mdoro, Ndicho hiki walichokiapia hapa. Ameuliza kijana hapa kwamba vijana wako hivi hivi. Ni makosa mengine ambayo hatuheshimu viapo vyetu. Rais karudia juzi, hamjui kutunza mimba. Na hata watoto wanapojifungua ni wa kwanza kunywa uji ule mtamtamu, we mwanaume, bila kujali kwamba una kazi ya kutengeneza maziwa mtoto anyonye vizuri. Ipende nchi yako kama unavyopenda mama yako. Haya ndiyo mazingira, ndio eneo ya kwanza tumelisoma. Mwalimu tunayemzungumza hakukurupuka, aliandaliwa, umemtengeneza, akawatengeneza akina Kawawa ambaye hata siku hizi hamsemi chochote. Anaachiwa nchi mwaka mzima, anarudisha bila ushawishi, anamwambia Kambarage, sasa njoo uwe kiongozi wa taifa letu. Nani anazungumza juu ya Kinana siku hizi? Comrade Kinana, sio Kawawa? Nani? Sokoine nani? Na wengine mnaojua, Karume nani? Kwa sauti ya kijasiri kwamba hey, twende hivi Tanzania. Nani? Sehemu ya pili kupongeza na kushukuru ukuja na vazi la chama, na hapo pia nakusema mara ya pili, lakini kwa kupongeza, sitafuti kujikomba kwako, ni kwamba CCM wa maana hauko kwenye hizi uniform tunazovaa, ni moyoni humu. Tumewekeza sana sana katika mambo ya nadharia nadharia tu, halafu tunasema huyu huyu huyu. Kweli kijana hapa amelia, na huyu ndio wa kwanza katika diplomasia. Vijana vijana vijana, maneno haya Kinana tunayaishi kama mwalimu. Sasa katika kusema tunayaishi, hii ni kama nakushukuru wewe kanda maalum umetaja mkutano maalum. Mimi nina kitabu ni hiki hapa, hiki Kinana, nikuombe. Mimi sikuiti comrade, lakini nasema Kinana, nikuombe hiki kitabu kitengenezeni mkigawe kwa wanachama wote humu. Nakumbuka mwalimu aliwasema mkalia katika kitabu hicho, mnageuza chama kuwa kama SACCOS ya kutafutia madaraka. Viongozi mnatelekeza mashina yamekufa. Sera hizi mnazotuambia mnazitoa wapi? Hewani. Kama mwendi kule, kule ndio kwenye nguvu za chama chochote kile duniani. Halafu mnaogopa vivuli vyenu. Sasa anasema hapa katika mkutano huu, kama kanda maalum, na kushukuru sana utaratibu wa vyama vingi. Sikiliza makamu mwenyekiti, najikomba kwako hii. Utaratibu wa vyama vingi katika mazingira na hali fulani unaweza usiathiri utulivu. Kwa nini mnaogopa vyama vingi? Na ni matakwa ya kikatiba. Na ni huyu tu nimsema, mbona mkumpinga wakati ule? Mkandala anaongoza kamati gani hii kwa matatizo tunayojitengenezea? Profesa kutoka chuo kikuu nilichosoma, naogopa hata tangu nilipoona hiyo kusema kwamba nilisoma pale, napata kigugumizi kabisa.
Mkama amesoma pale, mko humu wengine mmesoma pale. Nini maana ya elimu? Intellectual dishonesty aina hii mmetoa wapi siku hizi? Sasa naendelea, Mheshimiwa Kinana, nakushukuru umekubali kukaa nasi, halafu umesema hotuba yako ile, Rioba, tafuta utaratibu. Huyu kaisema kweli kama mlokole kutoka CCM. Mkama mlokole kutoka CCM, wote hapa mmeisema. Anayekwambia makosa yako anakuimarisha, msiogope kukosolewa, anakuimarisha sana. And I'm grateful Botswana wako hapa, Uchina wako hapa na wengine. Hiyo ulisema juu ya Uchina, heshima ya Mwalimu, yani kuongeza kwa makamu mwenyekiti neno mdogo kama mimi sasa nivumilie tu, lakini niongeze. Nadhani ulikuwa una wazo kama ile ambalo unalisema sasa. Ni Mwalimu huyu huyu katika kuthamini utu wa kimataifa ndiye alisimama UN akasema, kwa nini Uchina haiko kwenye Security Council? Vigezo vya kuwa kwenye Security Council ni vipi? Sielewi. Akalialia kule kwenye huo ukumbi. Ni Mwalimu ndiye aliyeingiza kwa hekima na busara wa China kuingia katika Security Council mle ndani. That was Mwalimu from this poor nation of Tanzania. It's a great honor that you are with us here this afternoon. We admire you. Ni huyu Botswana wamesoma SUA, Kinana baba Kimiti huyu tulimkuta na baba wa taifa Ukiriguru. Tumeharibu vyuo hivi vyote vya kilimo na mifugo, tumenajisi, mtanisamehe kusema hivyo. Huyu nimemkuta pale, nimemkuta akiwa waziri wa kilimo, Kanali Magere akiwa ni katibu mkuu. Mwalimu ameanza kuugua, akaniambia yawezekana nikaondoka. Haya mashamba ya Butiama sina hata chochote cha kwangu, na azima kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji. Nikifa hawa watoto wanaweza kaleta fujo. Nikamkuta huyu Kimiti na Magere wakanipa hati ya mashamba yale, addressed Butiama kule. Akaniambia mpelekee mwenyekiti wa kijiji cha Butiama. Ardhi aliyomiliki Mwalimu mpaka anakufa ni nyumba ya Msasani tu. Zawadi katika maumbile ya Mwenyezi Mungu tuliyopewa ni oxygen ya pili kubwa maalum kabisa ni ardhi. Ardhi, ardhi, ardhi. Leo hii tunagawana gawana, tunagawa tu ardhi ovyo ovyo tu. Kwa watu wengine wanakotoka, ukiunganisha Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam ni kubwa kuliko wanakotoka kuja kutushauri sisi hapa. Tunawaita kuja kwenye tukamulie mafuta alizeti na michikichi, wakati mbegu zimetoka Tanzania hapa. Nakushukuru huko hapa Kinana, nakupenda sana. Najua ulivyo na ujasiri wa kujenga hoja. Nikushawishi kitu kimoja tu. Haya waliosema wenzangu watanguliza kina Mkama na wengine, na wewe kama mwanzilishi, hawataki resign. Kwani na ujasiri wa kujiuzuru, mnabaki pale kutafuta nini? In the best interest ya Watanzania, why don't you resign? Nirudie Botswana, wamesoma SUA. Nendeni mkaangalie mbuzi wa SUA wa Botswana waliosoma SUA. Nendeni mkaangalie ng'ombe wa kule. Tuko wapi? Ni michakato tu kila wakati. How on earth? Huyu ndivyo tunavyomkumbuka huyu kweli. Na haya mengi tunayozungumza hapa na hizi papers, si ajabu wameshafyonza kwenye simu zao mtandao ya kina Mkama na ya kwako. Majirani watayachukua, watayafanyia kazi. Sisi bado twende kwa Mama Samia tukazungumze. It's getting too late, Kinana.
Miaka 60 ya uhuru. Amejieleza kijana wa watu kanda maalum, nilikuwa hivi, nilikuwa na hivi, na huyu nilikuwa na hivi na hivi. Sasa mmetengeneza kundi moja la ajabu. Kwa wengine kugoma kushauriwa kule juu, wataalamu wetu wanaogopa sasa hivi kuwashauri sana. Bungeni pale, mtanisame, nasema ukweli, nakosa hata hamu ya kusikiliza, nakosa. Because kama ingekuwa ni hivyo, sasa kuna mchakato wa kuboresha elimu. Profesa Mmari yuko wapi katika ile timu? Amesoma The History and the Philosophy of Education, akazawadiwa kwa Vice Chancellor wa chuo kikuu pale. Mnatafuta watu gani hao wanaotengeneza ubora wa elimu katika nchi hapa? Na wamezungumza elimu ya kujitegemea hapa iko. Kinana, kuwa mkali na kushawishi, hawataki resign. Huu kujaza kwenye barabara tu kila wakati, huku na bendera nyingi, tunafanya nini? Hii wengine wamechukua hii kujitegemea. Nimewapa mfano wa Botswana. Ng'ombe wa Tanzania siku hizi tunaita mang'ombe. Planning kati ya maeneo ya kulima vizuri na wafugaji, tukawapa maeneo ya kufuga vizuri, zero. Tuna kando kando ya university pale chuo cha ardhi tunakitumiaje? UDOM tunatumiaje vitu vya aina hii? Elimu nini maana yake? Alikuwa na ndoto hizi Mheshimiwa Kinana baba. Kaeni mle kwenye vikao, haya myaone, hizi zote ziko. Tujisaishe humu. Ameandika umuhimu wa kusema ukweli, kwamba ukiupuuza unajilipiza kisasi. Tunaendelea kuwa, kijana amesema hapa, tunalialia tu kutafuta misaada. Humu iko hii hapa aliwasema, nakumbuka hata mzee Kawawa alilia hii hotuba hii kwamba kwenye uchaguzi unapokwisha, kwa heri mpaka uchaguzi unaokuja, hakuna hata vikao. Sijui bungeni wanakwenda kuzungumza nini kama hakutani vizuri kule na watu wao. Wanatoa wapi uhalali wa kuzungumza na Watanzania na kulipwa mle bungeni? Taxation. Mimi ninazo taarifa documented za audit queries tangu tumepata uhuru. State House ninazo. Ikulu kulikuwa na audit query ngapi? Inakuwaje tunaona heshima yetu kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa ukaguzi wa mahesabu? Basi siku hizi audit query za halmashauri moja unapeleka Land Rover 2 3. Basi mnapisha hiyo taarifa kwa rais, basi what next? TAKUKURU, Mheshimiwa Kinana, utakumbuka tangu ilipoundwa ilikuwa inaitwa ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Sio TAKUKURU taasisi ya kukamata. Mna heshima kukamata kamata tu. Do you make good for the same money lost? Ziko wapi? Ziko wapi? Na ulishiriki si ajabu, mkaunda kero ya rushwa. 1957 hatujapata uhuru, alisema na akaresign bungeni kwamba atakuwa atendei nchi haki, na anawaambia wakati ni Waingereza kwamba kama tutazungumza kwa umakini na kwa uchungu juu ya adui rushwa kama adui wanne katika taifa letu. Baada hapo akaresign. Mara ya kwanza hiyo tumepata uhuru, wameshasema, akaresign. Anakuja, mlimbembeleza sana 1985 asiresign. Akasema sasa hapa nang'atuka. Nilikuwa naye Mwanza siku ile. Anamaliza kusema nang'atuka, ukumbi kama huu, wajumbe wamejaa mle, Budodi ni mwenyekiti, wakafikia na kwenda haja ndogo. Tumesema pale nje na mwalimu Mpaka nikalazimika kuambia kwa mwalimu ameshawaaga walivyoganda kabisa kwa kumpenda na kumheshimu katika kuambia ukweli huu. Sasa vitu vya aina hii nimevisikiliza humu, na kabla ya hapo, Mheshimiwa Kinana, tunakwenda wapi? Tutafanya makongamano mangapi? Sasa nilikuwa nimeandika hivi kwamba dakika moja Rioba, endelea hiyo ya pili. Soma. Nimewambia ukienda labor room lazima ujitahidi kuwa na uchungu, utoe mtoto salama. Ndio hapa leo tuko labor room hapa kuzaa kitu kizuri. Soma hiyo ya pili.
Haya. Mzee Kasori, muda ukiisha nitagoma kusoma. Ya pili inasema, usipende kitu chochote cha kidunia kuzidi nchi yako Tanganyika.
Soma zote mfululizo.
Ya tatu inasema, usitumie jina la nchi yako Tanganyika kwa fahari yako, sifa au faida yako mwenyewe. Ya nne, utaipa nchi yako Tanganyika bila kusita mali yako, furaha yako na maisha yako. Ya tano, shindana daima na maadui wa nchi yako Tanganyika mpaka pumzi yako ya mwisho na tone la mwisho la damu yako. Lakini mheshimu na mpokee mtu yeyote ambaye ni rafiki na msaidizi wa nchi yako Tanganyika. Ya sita, shindana na uzembe wako na uoga wako. Angalia, mwoga hawezi kuwa Mtanganyika. Saba, wapende maadui zako, lakini usiwaache waiangamize nchi yako Tanganyika. Nane, siku zote na mahali pote kubali bila hofu kwamba unaona fahari kuwa Mwafrika na Mtanganyika. Tisa, kumbuka daima kwamba kanuni yako kubwa kupita zote ni kujitawala, uhuru na neema ya Watanganyika na Tanganyika kuwa ni nchi ya Waafrika. 10, usikubali mtu aitukane Tanganyika na Watanganyika au akashifu sifa na ukubwa wao au haki zao za uhuru na kujitawala. Ipende Tanganyika kuliko kitu chochote isipokuwa Mungu peke yake. Ipende Tanganyika kuliko nafsi yako.
Ndugu yangu Kinana, walipokuwa nasoma hizo nilikuwa nakuangalia sana. Narudia na kupenda na kuheshimu. Umewakilisha vizuri nafasi yako uliyokubali, hukulazimishwa kuwa makamu. Umewakilisha vizuri CCM. Umewakilisha vizuri Tanzania kwa siku kama ya leo. Kimiti na wewe mliona kaburi lile lilivyotengenezwa. Si ajabu kwa treatment ya maana aliyopata Baba Taifa. Tukifungua bado utakuta ni yule. Kwa kuamini kwamba mwenyekiti, acheni tabia ya kumsikiliza kila wakati, kumuuliza kwa nini ana wasaidizi kama hambebi hilo, na kuishia kumuita kila wakati mama, mama, mama. You are being too unfair to her. Huyu ni rais, huyu ni amiri jeshi mkuu, muadresi kwa itifaki za maana. Mnamtwisha, mnamwambia kaupiga, lugha za kihuni za barabarani, kaupiga. Kweli najua ukali wako, najua upole wako, vyote hivyo viweke pamoja. Kupitia kwake tuisaidie Tanzania. Hakuna mchezo hapa tulipofikia. Mengi ambayo umeyatengeneza kwenye chama yanatumiwa na nchi jirani. Nyumbu iko hapa, we ni shahidi. Tulianza kutengeneza magari yetu, vijana 7 wakaenda Ireland kukutana na Profesa Timon, akawafundisha akina Simba Kalia na wengine kuja kutengeneza viwanda mama, basic industries, wakafanya vizuri. Timon huyo huyo Akaendelea kutoa zawadi, wengine wakaenda Canada. 7, majina nayafahamu. Tukapata zawadi wa kwenda kusoma aerospace engineering kule huko kwa Tanzania, Kinana, kutoka jeshini hapa. Baadhi kwa kutothamini wataalamu, na ili nisisitize CCM, haya maneno halafu at the expense ya kutothamini wataalamu, tunakwenda wapi? Baadhi ya vijana kwa kigezo hicho mpaka leo hawajawahi kurudi. Wakirudi hapa ni kwa escort. Aerospace engineers. Kwa mkali, kuweni wakali. Naposema kuwa mkali ni chama cha CCM. Zile amri tuziweke moyoni. Reflection yake sio kuimba nyimbo nyingi, kuvaa nguo hizi nyingi. Hawa hawana makosa. Role model iko wapi kumbe? Niambie Kinana, lini ulipomwona mwalimu anavaa uniform za chama au anakwenda kanisani au msikitini kutoa hotuba? Tunakwenda wapi? And then you are quiet about it. Maendeleo tena ya kibiashara ni vita. Yashi tano nikaandika trade is war. Sasa haya yote yanachukuliwa tu, yanachukuliwa tu. Angalia, tunachezea hata afya. Badala ya kuboresha, Lugalo tumeigeuza kuwa ya jeshi. Kinana kuwa ni mochari ya viongozi, mkifa mnapelekwa pale. Badala ya kuimarisha hospitali ya jeshi, Mandela alifiwa wapi? Mafua tu India, mafua tu South Africa, Ulaya na nini, how on earth? Huyu tutakuwa ni makongamano mangapi mpaka tuone kwamba huyu alikuwa ni zawadi Tanzania? Wapi? Kiwanda cha mbolea, unajua comrade, Minjingu pale na nini na nini, ikasababisha kujengwa barabara ya lami mpaka pale karibu na Babati. Najua hii yote. Kiwanda kilikuwa Tanga, tumeua hivi hivi kwa kubinafsisha na kadhalika. Juzi namuona kijana wa watu Bashe, mnamwambia hivi ruzuku na nini na nini. Huyu Kimiti yuko pale, anajua yote haya, ndio amefanya research hivyo. Siasa ni kilimo Iringa 1971, huyu alikuwa katika kamati ile. To date no value addition, ni maneno tu. Na usalama wa taifa, umesomea haya mambo vizuri Kinana. Pole kwa kuitaita. Kumbe nifanyeje ndugu yangu? Nifanyeje? Narudia, umesoma vipengele vya usalama. Mimi wanakwenda pale National Defense College kuzungumza hayo na wakubwa zenu. Usalama wa taifa lolote duniani sio mitutu ya bunduki, sio mabastora. It's all about food security. Period. Sasa Naliendele imekufa, Ukiruguru ndio hiyo, Mpwapwa na kadhalika. You mention it. Na wanaiga hapa kwetu. Wanakwenda kuyafanya haya yote. You have the best brain hapa kuandaa hizi papers. Haya, Ilonga, shamba la kuzalisha mbegu. Nimekwenda pale juzi. Dar es Salaam ni padogo lile shamba lilivyo. Wana matrekta mawili yaliyochakaa kuliko umri wangu. Tunaingiza mbegu za ajabu ajabu, mahybrid ya ajabu ajabu. Halafu namuona Bashe pikipiki na nini without serious research ndani ya kilimo na kwingine. Pikipiki zitatulisha hapo. Are we serious? Pikipiki. Nena nena, extension services zilishakufa zamani. Kinana baba, niseme nini? Huyu aliniita anaumwa, nikaitika chumbani, akaniambia ugonjwa huu Kasore nimeusoma sana sana, sitapona. Kwa Warioba hii sio mara ya kwanza kuisema, lakini kwa faida ya niliyopata juu ya uwepo wako, aliniambia haya Kinana, na tulikuwa tunashirikiana na wewe. Akaniambia ugonjwa huu nimeusoma sana, sitapona. Nyinyi wasaidizi wangu mkipata nafasi waambie Watanzania kwamba niliwapenda sana sana.
Nilikuwa na kamshahara ka ajabu ajabu, mpaka na staff tunamzika, pension yake mnajua ilikuwa ni 10,350 juzi hapo, miaka 23 iliyopita ndio ilikuwa pension ya baba taifa, 10,350. Hakupora ardhi ovyo ovyo, hakuiba. Very modest life aliyokuwa naishi. Umesoma wote waliotangulia kina Mkama kuzungumza hapa kwamba takufa tu. Baada ya hapo akajishika kama wewe, asema nadhani sitakwenda mbinguni kwa kuwapenda Watanzania, nitakwenda motoni. Sikiliza haya maneno Kinana, niyazungumze katika kamati kuu na kwingine na hawa ndugu zetu. Narudia, akasema hivi, Kasori, nitakwenda motoni for having been an irresponsible parent. Nimepoteza muda wangu kuzungumza, kuzunguka na Watanzania, sikulea familia yangu. CCM sasa chukueni nafasi yenu, nyinyi ndio baba wa taifa, mtulee vizuri, hakuna kupindapinda. You have all the facilities. Madini aliwaambia msiachezee, hayataoza. Wawekezaji tunahitaji. Kwa nini msiwaambie Watanzania idadi ya empowerment mnayofanya wawekezaji wa Kitanzania? Wamesema vizuri.